Asante sana Mbelechi. Na sasa tunaungana na Daktari Nicodemus Minde, mchambuzi na mtafiti taasisi ya mafunzo ya usalama ISS. Minde, tutarajie kipi tofauti katika mkutano huu, tofauti na makubaliano ya hapo awali?
Majadiliano haya ama mazungumzo ya mawaziri wa mambo ya nje wa Rwanda na Kongo wanaofanyika huko Luanda ni kuleta kama dira ya makubaliano zaidi baada ya makubaliano ya awali ya Julai tarehe 30 ambapo tuliona kwamba yalikuwa ni makubaliano ya kusitisha mapigano, na kama taarifa yenu ilivyosema hapo awali kwamba ajenda mojawapo itakuwa ni jinsi watavyo zingatia na kudhibiti vikundi vya uasi sana sana FDLR kwa upande wa Kongo na kikundi cha M23 kwenye upande wa Rwanda. Nadhani ajenda ndo mojawapo hiyo, pamoja na kutaka kuleta mazungumzo, kuwaleta viongozi hao wawili ambao wanahasimiana kutokana na mzozo ambao umekuwa ukiendelea zaidi ya miaka 2 kwa sasa.
Je, mkutano huu ndio mwanzo wa ule unaotarajiwa kati ya marais wa mataifa ya DRC na Rwanda ambao awali waliashiria kuwa wangekubali kuweza kuzungumza?
Bila shaka nadhani hiyo ndio nia mojawapo ya ambayo inaongozwa na Rais wa Angola Lourenço ambaye anataka kuwaleta viongozi hao wawili ili kuleta amani na kusitisha mapigano ambayo yakiendelea katika mashariki mwa Kongo kwa muda mrefu. Kwa hiyo ajenda mojawapo wa mkutano huu ni kuleta jinsi gani wanaweza kuwaleta marais wao wawili ambao wamekuwa wakizozana kwa muda mrefu.
Katika mkutano wa Luanda wa mwaka 2022, Minde, ambapo makubaliano ya kusitisha vita yaliafikiwa baada ya miezi 7, kisha vita vikaweza kuzuka tena upya. Sasa kufuatia haya mazungumzo, iwapo kutakuwa na makubaliano, unaona upande mmoja unaweza kulegeza kamba au hali itakuwa ya kujirudia yale mapigano?
Ukiangalia historia ya majadiliano na mazungumzo ambayo yakitokea baada ya muda mrefu, tumeona kwamba upande mmoja wakiwa na hawakubaliani kabisa ama wanavunja yale makubaliano. Kwa hiyo ni matumaini kwamba mkutano huu ambao umeongozwa na Rais wa Angola na kuna kuwa kwamba kuna makubaliano kutoka kwa mataifa mawili, tunategemea kwamba wanaweza kuzingatia yale makubaliano. Sana sana unaona kwamba kuna pressure kubwa kutoka kwenye taifa, kwenye viongozi na wasasi mbalimbali nchini Kongo, hasa kanisa Katoliki, ili kufanya makubaliano yao yaweze kuzingatiwa na yale maazimio yafuatwe. Kwa hiyo nadhani kama wanaweza kuzingatia haya, nadhani makubaliano yanaweza kwenda mbele.